Niungane na kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza kuwapongeza sana kwa uhodari wao, na bila shaka wakati zinatajwa sifa zao na hata walivyotokea mbele yangu, nimeridhika kwamba wao kwa awamu hii wanafaa kupewa zawadi na sifa ambazo zimetangazwa, na nawapongezeni sana. Nimetambulishwa mmoja kati yao, mkaguzi wa kata ambaye amefanya mikutano na wananchi zaidi ya 300, takwimu ambazo zimenivutia sana. Wako baadhi ya viongozi wa serikali ambao wanawajibika kufanya mikutano, kukutana na wananchi, lakini hawajafikia rekodi ya mkaguzi huyu wa kata. Kwa hiyo naungana na Inspekta Jenerali wa Polisi kuwapongeza na kumpongeza huyu kwa niaba ya wengine, na kwa kuwa alipewa zawadi ya cheti na fedha taslimu, bila shaka shilingi 500,000, na ofisi yangu na mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa kutambua mchango wake mkubwa kwa kufanya mikutano mingi ya community engagement, jambo ambalo tunalisisitiza sana ndani ya serikali. Ukisoma ilani ya uchaguzi ibara ya 104 mabano che inaielekeza serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kuunda ushirikiano baina ya wananchi na jeshi la polisi kupitia polisi jamii. Na leo ninafurahi kwamba almost kata zote za mkoa wa Mwanza wako wakaguzi ambao wanashikilia na kuongoza madawati haya ya polisi jamii. Na kwa kazi mzuri ya mahusiano iliyowekwa na askari huyu, naungana na Inspekta Jenerali wa Polisi nami pia kumzawadia shilingi 500,000 kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Lakini miongoni mwa wale watu tisa pia nimevutika sana na askari wa usalama barabarani ambaye bila shaka amewakamata bodaboda, bajaji na wenye magari zaidi ya 1500. Nina hakika kule barabarani huyo atakuwa anaitwa Mnaa. Lakini kwenye kazi za serikali huyu ni mtu ambaye amefanya kazi nzuri na tunawajibika kumpongeza. Niungane na Inspekta Jenerali wa Polisi pia ofisi yangu kumzawadia shilingi 500,000 ili kutambua mchango wake kwa niaba ya wengine. Tuendelee kuimarisha nidhamu, na wale wachache ambao wanaonyesha nidhamu ambayo si sahihi kwa jeshi la polisi, viongozi mko hapa, kamanda uko hapa mtafungwa, makamanda wa wilaya mko hapa, msiogope kuchukua hatua zinazostahiki dhidi ya maafisa wa namna hiyo wanaochafua taswira ya jeshi la polisi. Namba mbili, nalitaka jeshi la polisi kuendelea kulinda miradi ya kimkakati. Serikali inawekeza fedha nyingi katika kutengeneza miradi ya kimkakati hapa Mwanza. Mathalan, uwanja wa ndege, tunajenga jengo la abiria lenye thamani ya bilioni 13. Ukienda kule kwenye mwalo, kwenye ziwa Victoria, serikali inajenga bandari ya kaskazini yenye thamani ya bilioni 18. Serikali inajenga meli ya MV Mwanza hapa kazi tu yenye thamani ya bilioni 123. Tunajenga hoteli ya kitalii yenye hadhi ya nyota 6 kwa thamani ya shilingi bilioni 123. Ukifika pale utaona NSSF wanajenga hiyo. Ukienda kule Sengerema Misungwi, serikali inajenga daraja la kimkakati la Kigongo Busisi lenye thamani ya shilingi bilioni 716. Miradi hii ya kimkakati ni lazima ilindwe kwa sababu miradi hii itaendelea kuchangia pato la taifa na ukuaji wa uchumi katika mkoa wetu wa Mwanza. Pale katikati pale ya mji pale, serikali inajenga soko la kati lenye thamani ya shilingi bilioni 23 na ujenzi umefikia asilimia 95, na hivi juzi serikali imeleta shilingi bilioni 2 ili tuweze kukamilisha soko la kati. Rai yangu, jeshi la polisi, wananchi, tulinde miundombinu hii ya kimkakati ili tuweze kufanya biashara vizuri na mikoa jirani kupitia miradi hii ya kimkakati.
Hapa ninawataka askari wa jeshi la polisi kuzingatia uweledi na kutojihusisha na vitendo vya rushwa. Biblia inaandika rushwa hupofusha macho hao waonao. Ukisha kula rushwa huwezi kuona gari yenye matairi mabovu. Kwa hiyo utaacha gari iende, halafu ina basti matairi, watu wanakufa kwa uzembe na kwa rushwa, watu wengi wanapoteza maisha yao. Kwa hiyo nitoe rai kwa jeshi la polisi na watumishi wote wa serikali ndani ya mkoa wa Mwanza kuacha kujihusisha na vitendo vya rushwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, askari hawa ambao umewatunuku sifa na zawadi 9 ni kielelezo cha askari wachache. Askari wanaofanya kazi vizuri katika mkoa wa Mwanza ni wengi. Hatuwezi kukaa hapa siku ya leo tusingeweza kuwatambua wote katika paredi hili. Lakini utaratibu mwingine unaendelea wa kiutawala katika ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya kuendelea kuwatambua askari wanaofanya vizuri kwa kuwapa barua za pongezi na zawadi pia. Lakini kwa siku ya leo hawa ndio kielelezo chetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utoaji wa sifa na zawadi katika utaratibu wetu wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza unakwenda sambamba na utaratibu tuliojiwekea wa kuchukua hatua stahiki kwa wale wachache ambao wanakwenda kinyume na maadili mema ya Jeshi la Polisi. Kama ambavyo wanachukuliwa hatua, ndivyo hivyo hivyo tunavyochukua hatua kuwapongeza wale wanaofanya kazi vizuri. Tunafanya hivyo kupitia utaratibu wa kiutawala unaohamasisha ushughulikiaji wa haki wa watumishi waliofanya vizuri na wanaokwenda kinyume, unaoitwa carrot and sticks. Anayefanya vizuri anapewa karoti, anakula. Anayefanya vibaya anakumbushwa kidogo kwa kuchapwa kafimbo ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Mimi kwa majina naitwa askari namba F 7908, Sergeant wa polisi Malima Stefano Mindasi. Ya siri ya mafanikio ya kutokana na tukio la leo la kupewa zawadi kwa maana ya kufanya kazi kwa ubora wake na kuonekana kwa viongozi wangu ni kutokana na tabia yangu ya kufuata na kusikiliza kanuni zote na maelekezo yanayotolewa na viongozi ndani ya jeshi la polisi kutoka makao makuu ya jeshi kwa afande IGP mpaka ngazi za chini huko ambako tunakofanyia kazi. Ya wito wangu kwa askari wenzangu wa jeshi la polisi, hasa hasa kitengo cha usalama barabarani, ni kujikita katika kufanya kazi kwa haki, weledi na uadilifu ambavyo ndivyo vinajenga taswira nzima ya kupokea kwa utashi na wito mkubwa maelekezo na dhima ya jeshi la polisi katika nchi yetu.